Sehemu ya pili tuendelee na taarifa zetu, na nipenda kukumbusha ya kwamba kupata taarifa hizi na nyinginezo tembelea tovuti ya www.kutv.co.ke. Ustawi wa teknolojia husaidia wanaoishi na ulemavu katika jamii. Wavumbuzi wamejifunga kibwebe kuhakikisha kwamba wanatoa suluhu kwa matatizo ya karne ya 21. Kampuni ya HopTech Plus imetengeza kifaa cha kuwasaidia walemavu wa kuona kutembea bila usaidizi. Nilipata fursa ya kutembelea kampuni hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Waondolea vizingiti vya maisha walemavu ni njia mojawapo ya kuwasaidia kujitosa katika shughuli za kila siku kama watu wengine ili kutoa mchango wao bila kusumbuka. Walemavu wa kuona angalabu huhitaji kuelekezwa katika kila shughuli za kila siku, lakini hili si suluhu ya muda mrefu, maana watu wanaoishi na ulemavu wa kuona kuna wakati wanahitaji kuhisi wako huru na wanaowasaidia pia wana mahitaji mengine. Kwa usaidizi wa kijiti kijulikanacho kwa Kiingereza kama white cane, ambayo kwa mara nyingi huwa cheupe na mchanganyiko wa rangi nyekundu au nyeusi, watu wanaoishi na ulemavu wa kuona hutembea kwa mwendo mdogo. Lakini kijiti hiki ni teknolojia ya zamani, na kulingana na jinsi teknolojia inavyoimarika kila uchao, huenda kikapunguza mvuto. Kwa msingi huu sasa kuna uvumbuzi wa teknolojia ya jicho la nne au ukipenda fourth eye, ambayo ndiyo suluhu ya kuendelea kutumia white cane. Kampuni ya teknolojia ya HopTech Plus ndiyo kampuni inayotengeneza kifaa hiki. Kampuni hii ilianzishwa kwa msingi wa kusaidia wanafunzi wanaoishi na ulemavu wa kuona kukata kiu ya masomo, kama anavyotueleza Linet Mwangi, meneja wa bidhaa katika kampuni hii.
There is a gap when it comes to books. So we have devices that are able to translate the books to the learners or read out the books to the learners. Again, we are able to come up with learning materials for them that they are able to familiarize themselves with. So one way or another, we are able to help the learners, be it in terms of mobility. We have a smart cane called the Fourth Eye.
Fourth Eye ni kifaa cha kielektroniki ambacho huwekwa kwenye kijiti kinachotumiwa na vipofu. Kifaa hichi kina uwezo wa kumtahadharisha mtu anapokaribia hatari ya kugonga au kugongwa na kizuizi au kizingiti au hata kutegwa na kuanguka kwa kutingisha mkono wa mtumizi. Kutumia sensa zilizo kwenye mtambo huo, kifaa hichi huongeza nguvu ya kutingisha mkono wa mtumizi kulingana na umbali wa hatari. Ni teknolojia sawa na iliyo katika magari ya kisasa ambayo husaidia madereva kuegesha magari kuzuia kugonga ukuta. Lilian Njeri Kenywa ni mkaazi wa mtaa wa Buruburu katika kaunti ya Nairobi ambaye ameishi bila uwezo wa kuona tangu mwaka 2018.
For some time when I lost my sight, I was even afraid of stepping out of the gate. But with this device, I'm able to confidently walk out with it and even go to the shops. I confidently walk to up to a kilometer, more than a kilometer to the church.
Lazarus Omusula, mtaalamu wa teknohama ambaye ni mlemavu wa kuona, na Moses Shira, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi, wanasema ulemavu haujawazuia kufanya shughuli zao kama watu wengine.
I lost my sight about 07, 08, so about 12 or so years. In the recent past, obviously there are gadgets that are being innovated to make the white cane a little bit smarter. So that what I'm holding in my hand is a gadget that helps me to sense objects.
This is the Fourth Eye, and I've pretty much enjoyed using it. It's an assistive device that helps me walk around without needing a guide. Just clamp it on my white cane and I walk around.
Kifaa hichi hakina mambo mengi hata katika muundo wake, hivyo basi ni rahisi kuufanyia ukarabati na hata kuutengeneza kikiharibika. Kifaa hichi hutumia betri yenye uwezo wa kukaa na nguvu kwa muda wa mwezi mmoja au zaidi. Kifaa chenyewe ni rahisi kutumiwa hadi kwa watoto. Kampuni ya HopTech Plus kwa sasa inatia jitihada kuimarisha uvumbuzi huu ili kufanya maisha ya walemavu kuwa rahisi hata zaidi.
Improving the Fourth Eye, which is on mobility, we are currently working on the sixth sense.
The sixth sense is going to be a form of an AI which will do away completely with the white cane. It will be in form of bracelets and bracelets on both hands and a kind of a band on the chest.
Kifaa hiki kinajulikana kama Kibo. Kibo ni mojawapo nyenzo za kiteknolojia inayotumika na kampuni ya Hoptech Plus kwa kufunza watoto wasio na uwezo wa kuona. Kifaa hichi huunganishwa na tarakilishi na kina uwezo wa kusoma na kutafsiri maandishi kwa mwanafunzi na kusoma ili aweze kuelewa. Mashine ya Kibo inatimiza pia mahitaji ya mtaala mpya wa umilisi CBC.
Document on the Kibo device.
Kila siku mwanadamu yuko mbioni kutafuta suluhu za matatizo na changamoto za karne 21, lakini sababu ya changamoto kama vile ulemavu, malengo mengi huenda ikachelewa kuafikiwa kwa vile watu wengine hubaki nyuma. Lakini kupitia utafiti, sayansi, uvumbuzi na teknolojia, kuna matumaini kwamba binadamu ataishi maisha bora siku za alafu. Samson Jura, KUTV.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya taarifa